Wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka ametembea kituo cha waendesha bodaboda cha Kwasango kwa lengo la kuhamasisha waendesha bodaboda kuhudhuria mkutano huu muhimu ambao utahusisha pia utoaji wa elimu ya sensa kwa kundi hilo muhimu. Akizungumza na waendesha bodaboda hao, mkuu wa mkoa amesema waendesha bodaboda watapata pia fursa ya kuelezea kero mbalimbali zinazowahusu.
Tumewaomba wenzetu wa sensa tutumie nafasi hii kuweza kukutana, kwamba kukutanisha bodaboda wote na bajaji wote kidogo inahitaji miundombinu, na kama ambavyo wakati wote mimi nimewaambia, hii ni kazi rasmi. Siwezi kusema kwamba bodaboda na bajaji tuonane chini ya mti. Kwa hiyo tukasema tutafute mahala ambapo panafanana na kazi rasmi. Maana ninyi mmekuwa mkipeleka wateja wenu pale ukumbi wa Jakaya Kikwete na wengine hamjawahi kuingia. Sasa mna watu wanafanyaga mle ndani mkutano, kwani humu wanafanyaga watu gani? Sasa tukasema hebu tuwaombe bodaboda na bajaji wetu tuonane, na tuwashukuru sana watu wa sensa, ofisi ya takwimu, tukajenga hoja kwamba jamani, huu ni muda ambao tuko kwenye sensa na bodaboda na bajaji wa Dodoma inawahusu. Hebu tuone kama tunaweza tukapata na reflector, lakini tukawakutanisha na hii elimu wakaipata. Lakini lengo hasa la mkoa ni tupate nafasi ya kuzungumza matatizo na kero zenu. Hasa hilo ndio jambo kubwa, matatizo ya bodaboda na kero za bodaboda na bajaji. Ndio maana vyombo vyote vya mkoa vitakuwa pale. Ofisi ya RTO itakuwepo, RPC atakuwepo, TARURA watakuwepo, lakini LATRA watakuwepo, uongozi wa jiji utakuwepo, mabenki yatakuwepo, mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF watakuwepo, lakini bima ya afya watakuwepo, na taasisi nyingi zinazokopesha bodaboda, zinazokopesha bajaji, acha za hapa, tumealika na watu wengine, ili tuone namna gani ambavyo hii kazi mnayoifanya ni kazi rasmi, sio kazi ya mtu tu kuamka asubuhi amepiga teke amefanya hivi. Trafiki wetu wote tutakuwa nao kwenye mkutano, lakini wale polisi maarufu Tigo, baki ndio mnaohangaisha nao huko, tutakuwa nao kwenye mkutano. Tunataka kesho nyeupe nyeupe, ili mambo yote ambayo tumekuwa tukikwazana yaishe. Hamwezi mkawa bodaboda wa makao makuu mnaishia kesho mnagombana watu azifu mko mtaani huko. Tunataka pawe na hadhi yake. Mtu yote ukienda bodaboda wa Dodoma ni mtu ambaye anajiheshimu, anaheshimika. Na kama kuna kero mnaona kwamba kuna mambo hayaendi vizuri, myazungumze. Isionekane kwamba ni kundi naelea hewani, ni watoto yatima, hawana mtu anayewaangalia, ni wakutukanwa, wakupigwa teke, wakukamatwa, wakuonewa. Kwa hiyo kesho ni siku ya bodaboda na bajaji Dodoma, lakini tumesema tutumie nafasi hiyo kualika mikoa ya wenzetu. Kwa hiyo mikoa yote Tanzania bara wanakuja viongozi wawili wawili, mwenyekiti wa bajaji na mwenyekiti wa bodaboda, na wilaya zote za Dodoma tunaleta bodaboda 30 30 na bajaji kwa kila wilaya. Ninyi ambao ni wenyeji ndio wenye shughuli. Sidhani kwamba kwa kesho tu kutenga siku yako ukaja pale ndani utakuwa maskini kwamba umechelewa biashara. Na tukio lile tumesema kwamba tuliweke kwenye heshima ya bodaboda na bajaji, na itakuwa tukio liko live, ili Mheshimiwa Rais akiwa pale Ikulu ya Chamwino alifuatilia, ajue mnavyozungumza na mambo ambayo pia mnayapitia. Ili tunapokuja kwenye kutafuta suluhisho, tunatafuta suluhisho la kitu ambacho viongozi wote wameona na wameona kwamba hii ni kundi muhimu, kuna changamoto hizi zifanyiwe kazi.
Mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ya umma mkoa wa Dodoma, Sara Kibonde, amesema huduma mbalimbali zitakuwepo katika mkutano huo, huku katibu wa bodaboda Dodoma Kenneth Chimoti akisema katika mkutano huo kutakuwa na fursa kubwa.
Kitu kiko vizuri kabisa, hamtajutia kuja kwenye hicho kikao. Kutakuwa kuna huduma kama walivyozungumza viongozi wangu za mifuko ya hifadhi ya jamii, bima ya afya, bima za kawaida vya vyombo vyenu, na kutakuwa kuna elimu nyingi sana. Lakini cha zaidi, msihofie kwamba nitakula wapi, nitakunywa wapi. Kamati imeandaa, kutakuwa na chakula, kutakuwa na vinywaji kwa madereva wote wa bodaboda wa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo niwakaribishe sana, msikose, karibuni sana.
Kuna mambo tunajadili mambo yetu mbalimbali yanayotuhusu sisi, lakini kero zetu mbalimbali. Kwa hiyo utakuwa ni mkutano wa kihistoria. Kwa hiyo tuutumie vizuri, tuache yale mambo ambayo tunasema kwamba mimi napoteza muda, mimi na kipande, mimi nina pikipiki ya bosi. Mbona wakati mwingine pamoja na pikipiki za bosi na mikataba, wakati mwingine tunafanya majukumu mengine pasipo kutafuta fedha.
Kwa hiyo siku ya kesho tuitenge maalumu, itatusaidia sana kwenye majukumu yetu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekifanya mkuu wa mkoa hapa kwenye eneo la Sango kiwe ni ishara sasa ya sisi ambao tunasikia hapa, tunapoendelea na shughuli zetu tupeane taarifa. Tunatamani kesho tufunge biashara zetu, tuhamie kwanza Jakaya Kikwete pale kwenye ule ukumbi. Baada ya kumaliza tutaendelea na majukumu yetu.
Majina mimi naitwa Boniface Mbao, ni RTO mkoa wa Dodoma. Afande mkuu wa mkoa, naomba nichukue fursa hii kwanza kukupongeza binafsi kwa kufika na kuongea hapa na bodaboda, lakini kwa kuandaa mkutano mkubwa kesho ambao utafanyika Jakaya Kikwete Convention kwa ajili ya hawa ndugu zetu bodaboda, kwa sababu tumefanya vikao kama mara mbili, umefanya nao vikao, na siku zote unapofanya nao vikao unawaambia hii ni sekta rasmi, ni kazi yenye heshima, na umeendelea kuonyesha kwa vitendo kwa kufanya na kuandaa mkutano mkubwa ambao umealika bodaboda wote mkoa mzima kwa ajili ya kujadili kero mbalimbali zinazowahusu. Kwa hiyo kufuatia heshima ambayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa amewapa, nilikuwa naomba nitoe rai kwenu au niendelee na mimi kuhamasisha kwamba kwa siku ya kesho naomba wote bodaboda mjitokeze.
Naye mwanasheria kutoka wakala wa barabara vijijini na mjini TARURA, Suzana Semjo, amesema TARURA watakuwa na uwanda mpana wa kusikiliza mapendekezo ya bodaboda.
Kwa kesho tutakuwa kwa ajili ya kuwasikiliza. Kama mtakuwa mna mapendekezo, je, ni maeneo gani mnataka tuyatengeneze kwa ajili ya kuweza tuyatenge kwa ajili ya kuweka pikipiki zenu. Lakini kama pia mtakuwa mna maeneo ambayo yako nje ya mji au karibu ya mji ambayo mtayahitaji kwamba yaweze kutengwa kwa ajili ya kuweka maeneo ya maegesho, kwa tutakuwa kesho. Kwa kikubwa zaidi tunawasihi kwamba kesho muweze kuwepo, hii ni kwa ajili yenu.
Nao baadhi ya waendesha bodaboda wakawa na haya ya kusema.
Mimi nimelipokea vizuri kwa sababu mara nyingi huwa tunafikishwa vitu ambavyo ufanyikaji wake unakuwa kidogo mzito, lakini katika hili mpaka kufikia hatua mkuu wa mkoa kujitokeza na kuja kuzungumza na sisi, na maana kwamba ni kitu ambacho kipo serious. Kwa hiyo sisi kama bodaboda tunataka tujitokeze kwa wingi ili kuweza kusikiliza nini tunataka tufanye, nini tuache na mambo mengine. Kwa haraka haraka manufaa yapo, kwa sababu kuna watu wamealikwa kuja kutusikiza sisi na sisi tuwasikize wao, wao watuelimishe sisi na sisi tuchukue elimu kutoka kwao.
Naitwa Juma Ramadhani, nipo kituo cha Sango. Kwa kesho nimepokea vizuri, tumesikiza wito vizuri na tunashukuru sana.
Naitwa Ali Jafari Mbonde. Ni dereva wa bajaji Sango. Uhamasishaji wa mkuu wa mkoa tumeupokea na tumeupokea vizuri na tutazidi kuhamasishana na wengineo. Na upande wa kero, kwetu sisi tuna kero nyingi sana. Yaani nyingi, tunaweza tukajaza daftari hapa Dodoma mzima ikawa imejaa. Tuna uwezekano wa kuja kesho na wote tutakuja. Naamini kila mmoja mwenye kero yake na ana shida kwa sababu ni dereva na ana matatizo. Lazima tutafika.
Kwa jina naitwa Ngapulila. Mimi ndio dereva bodaboda. Kwanza nakushukuru sana mkuu wa mkoa. Hii kitendo ulichokionesha nafikiri katika mikoa yote wewe umeonesha mfano mkubwa sana. Tunakushukuru kwa hilo. Ila tuna kero zetu nyingi, hasa hasa hawa maaskari ambao wanatumwa kusimamia usalama barabarani. Kweli mmetumwa mje msimamie usalama barabarani, muhakikishe na watu wanafuata utaratibu wa nini? Wa usalama barabarani. Lakini hichi kitendo mtu anaendesha bodaboda wafika watu wa ufunguo tu, hatarishi kubwa sana. Nafikiri wangetumia utaratibu ambao unaweza ukamfanya huyu bodaboda naye akawa salama. Lakini kwenda kuchomoa ufunguo eti umetokoza tu ghafla, tena umevaa kiraia ghafla pap ukatoa ufunguo, unahatarisha maisha ya mtu na abiria aliyopakiwa.
Faustin Gimgalafoni, Dodoma.